Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wamama ambao unaweza kuwaita mama vijana, na hii yote inatokana na jinsi yeye mwenyewe anavyoji appreciate, lakini pia anavyokubali kwa kila kitu ambacho yeye angeweza kukifanya. Mama Diamond Platnumz ameweza kuendeleza mpaka mapenzi yake, akiwashinda mpaka wale vijana ambao ni wa zama za hivi sasa, lakini yeye akionekana kabisa kwamba yupo katika zama hizi zaidi. Mama Diamond Platnumz asingeweza kuwa na aibu katika swala la mapenzi yake. So Mama Diamond Platnumz asingeweza kuzuiwa na mtu yoyote yule katika swala la yeye kuonyesha upendo wake, bali tu wewe mwenyewe ungejichanganya basi na kuweza kumfuatilia Mama Diamond Platnumz, ama hakika wewe ndo ungebaki kuumbuka, kwa sababu mwenzako hana moja wala mbili. Anachoangalia yeye ni mapenzi yake tu na kuhakikisha kwamba yeye anaendelea kufanya vitu ambavyo vitazidi kumpa furaha katika maisha yake, wala si kuangalia nani kafanya nini wala nani kasema nini. Na kitu hicho hapo bwana ni kitu cha kuappreciate sana, kwa sababu mtu kama Mama Diamond Platnumz si mtoto, ni mmoja kati ya wamama ambao wameweza kumzaa kijana ambaye ni mkubwa na ana akili zake na ana pesa zake na ni msanii mkubwa sana Afrika. So Mama Diamond Platnumz anaonekana amedata kabisa kwa Uncle Shamte na anaonekana kabisa ameingia mazima kwa Uncle Shamte. Whatever the case, watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Uncle Shamte, mara Uncle Shamte vile ameweza kuzaa na mwanamke huyu, lakini yeye kama yeye huwa anaziba masikio na yeye akiamini kabisa kwanza yeye mwenyewe pia ana watoto, kwa hiyo asingetaka kubabaika na mtu yoyote wala mtu yoyote asingeweza kumwambia chochote kuhusiana na mtu yoyote, bali yeye kama yeye angeendelea kuwa na mapenzi yake na asingetaka kabisa kumsikiliza mtu yoyote. So Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli, akiamua kuonyesha hisia zake basi angeamua kuonyesha whatever the case, nani angesema nini, nani angeshoboka nini, lakini Mama Diamond Platnumz always yeye amekuwa akifanya mambo yake tu. Ndivyo ambavyo inatakiwa kwa mtu yoyote yule ambaye yupo timamu kabisa kutosikiliza sana watu katika suala la upendo, kwa sababu mapenzi unayatoa wewe, mapenzi unapewa wewe, so watu wengine isingewahusu kabisa na kuweza kukufanya wewe ushindwe kufanya mapenzi yako ama mahusiano yako na kuendelea kudili na watu. Endelea kufanya mambo yako, endelea kufanya mapenzi yako kama vile ambavyo amekuwa akifanya Mama Diamond Platnumz. So Mama Diamond Platnumz ni mama wa moto sana na ni mama ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya kila kitu ambacho anaonekana kabisa kitamlizisha mme wake Uncle Shamte. Basi aliweza kuposti picha moja hivi na akaonekana kabisa akienjoy na kusema tunaringa. So Mama Diamond Platnumz, mtu yote ule angeweza kumpenda kwa sababu unajua mtu fulani ambaye hawezi kuhide vitu ambavyo vinaonekana kabisa katika situation au katika mapenzi yake, basi ni mtu ambaye kila mtu yoyote angeweza kumpenda, kwa sababu hakuna mtu ambaye hampendi mtu ambaye yuko vizuri au hampendi mtu ambaye yeye hafichi mahusiano yake. Kila mmoja angeweza kutaka kuona mtu anamposti mpenzi wake ili watu wajue. So Mama Diamond Platnumz kwanza anajiwekea kinga juu ya Uncle Shamte, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kabisa kwamba Uncle Shamte ni wa Mama Diamond Platnumz, wala Uncle Shamte si wa mtu yoyote yule. So Uncle Shamte atabaki kuwa Uncle Shamte, Mama Diamond Platnumz atabaki kuwa mke wa Uncle Shamte, lakini pia Uncle Shamte atabaki kuwa mume wa Mama Diamond Platnumz. E bwana, najua utakuwa unanielewa sana kitu ambacho najaribu kukuambia. Ni vile ambavyo Mama Diamond Platnumz hawezagi kabisa kuficha mahusiano yake na hawezi kuficha kitu ambacho anaenjoy akiwa na mpenzi wake ambaye ni Uncle Shamte. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kinatakiwa katika mahusiano. Mtu yoyote ule angetakiwa afanye hivyo kama vile ambavyo amekuwa akifanya Mama Diamond Platnumz. So lakini ukweli utabaki pale pale kuhusiana na mahusiano ya Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Fred Vunjabei ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye mahusiano na Hamisa na Hamisa Mobetto, kwa sababu hakuna siri tena kwa sasa hivi. Kama wakitaka iwe siri basi itakuwa siri sirini, lakini kwa sasa hivi couple on town ni Hamisa Mobetto lakini pia na Fred Vunjabei.
So kitu hiko hapo kimeweza kujitokeza baada ya wao wenyewe kuona kama vile uvumilivu umewashinda, lakini pia achana na uvumilivu kuwashinda, hakuna siri ya kimapenzi ambayo ingeweza kudumu kwa muda mrefu sana katika mahusiano. Lazima hilo litambulike pia na lazima uelewe kabisa swala hilo hapo. So lazima ujue kabisa mmoja kati ya watu ambao ni wanapesa, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa ni Vunja Bei Freddy, lakini kwa sasa hivi ameingia kwenye mtego wa Hamisa Mobetto. So wacha tuone picha hili hapa la Hamisa Mobetto na Freddy Vunja Bei litakwisha vipi. So bwana Hamisa naye kwa sasa hivi ni kama vile I don't care, hataki kabisa kusikiliza nani anasema nini wala nani anataka nini, bali Hamisa yeye amekuwa akiendelea kufanya maisha yake bila kujali nani ataongea kitu gani wala nani atafanya nini. Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya wadada ambao kweli wanaji appreciate sana, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao wangeweza kutoa kazi moja tu, lakini pia wasingeweza kuendelea tena, wangeweza kutulizana. So Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na damu ya kungunu sana juu ya kupendwa na mama mkwe wake ambaye ni Mama Diamond Platnumz. E bwana, inaonekana kabisa Mama Diamond Platnumz kama vile hataki kumaliza utofauti wake yeye na Hamisa Mobetto, bali amekuwa akionekana kabisa kuzidisha cheche na kutaka kumzofisha kabisa Hamisa Mobetto ili mradi tu asiwe na ukaribu na familia ile pale ya Diamond Platnumz. So bwana, kama mako mkwe hakutaki, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo maisha kwako yangekuwa magumu juu ya mme ambaye wewe unamhitaji. So bwana Wema ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kuwa na wema wao, lakini pia ni mmoja kati ya warembo ambao wana nyota kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya warembo ambao hauwezi kumgusa kirahisi wala hauwezi kumchukulia poa kirahisi sana, kwa sababu Wema amekuwa akionekana na amekuwa akiheshimiwa sana na kila mtu kutokana na vile ambavyo amekuwa mfanisi katika kazi zake, lakini pia the way ambavyo amekuwa akifanya mishemishe zake basi vimekuwa vikimsaidia sana. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana kwa upande wake Wema Isaac Sepetu, kwa sababu Wema ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana katika maisha yake, lakini pia kila mmoja amekuwa akimsikitikia sana Wema kwa sasa hivi jinsi vile ambavyo ameweza kukonda, na kila mmoja akitaka Wema arudi katika ile piki yake, lakini bado kuwa katika vile alivyo sio eti kwamba hakuna watu wanaomtamani, bali Wema bado atabaki kuwa Wema, atabaki kuwa moja kati ya piskali sana ambazo zipo katika kipande hiki hapa cha Tanzania. E bwana, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kulike, kushare, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo chini kwa kutumia lugha fulani hivi ambayo ni ya kistaarabu sana, ambayo haitamkwaza wala kumbughudhi mtu yoyote, na ili tuweze kwenda sawa kabisa.